Tulia juu na chini, juu peke yake, kama unachukua juu peke yake ni 450,000, chini peke yake ni 250,000. Jumlisha hapo uone thamani ya ukumbi huu. Lakini ameweza kutusaidia sisi wananchi tuweze kujiheshimisha. Wenzetu walikaa juu tu kama kicheni pati. Amri mwenyekiti, mwenyekiti sogea hapo. Mwenyekiti yuko wapi? Mzee Sheru. 2025 Mafia kwa mara ya kwanza tunakata keki kwa ajili ya furaha ya kuhakikisha kwamba tunawapiga utoseni. Yanga oye! Yanga, punga mikono tafadhali, punga mikono. Asante sana. Tunaomba mwenye katibu au sogea, sogea Amri, sogea, sogea, sio. Umetusaidia sana sisi kuweza kufanya mambo kama hayo. Tunaomba achukue kisu. Meneja wa hoteli hii tunaomba achukue kisu. Naomba sauti, naomba sauti. Naomba sauti. Tunaomba kwa heshima na unyenyekevu, nyanyua kisu chako juu. Jamani, tumpigie makofi tutakapokuwa tumekata keki. Andaa makofi ya nguvu. Moja, mbili, tatu. Naomba uteremshe kisu. Kata makofi. Wananchi.
Makolo anayenyeka sana majani tumenyinjoi huko uwanjani ushaulizwa maisha mafupi pipi, ukipenda makolo tazeeka, usipende timu mbovu tazeeka.
Jamani, makofi basi, wale wanaweza kucheza wacheze, wale wanaweza kucheza wacheze. Alafu nyinyi wote mlio ndani ya ukumbi ndio mmetoa kiasi hicho cha shughuli hii. Hapo sasa. Wananchi! Na tuhakikisha ofisi hizo zinakuja kufunguliwa na miongoni mwa viongozi wa kitaifa wa Yanga. Tunahakikisha na wachezaji baadhi ya Yanga watakuja katika ofisi ile kuhakikisha Yanga tunawafundisha wenzetu tunatoka wapi tunaenda wapi. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba kamati tendaji ipige hatua moja mbele. Kamati tendaji ipige hatua moja mbele. Wale wanaofanya tuweze kushaini bado hamjatimia. Sijamwona mhasibu, sijamwona mwenyekiti, sijamwona nani, hao wote. Na leo tunakesha hapa jamani, msifikirie kwamba hatukeshi. Ninaomba sasa kwa unyenyekevu, katibu, weka begi chini, hata kama lina hela nyingi za Yanga, weka begi chini. Katibu, hao watu waliopo mbele yako hapa unaowaona, hawa unaowaona ambao wanatakiwa kuulishwa keki, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwanza umlishe keki Hamasa. Hamasa, unakula keki kwa shilingi ngapi?
Mimi nakula keki kwa 22.
Rudia tena.
Nakula keki kwa 22,000.
Jamani, makofi kwa Hamasa jamani. 22 anakula keki. Katibu, chagua keki kubwa, mpe Hamasa aweze kula keki. Tunasema ni keshi. Mimi sitaki mnipe hela nyingi, sitaki mlipe hela nyingi. 22, 22, DJ, 22, 20 DJ,
Wananchi,
makofi kwake tafadhali. Huo ni ukereketwa jamani. Katibu, katibu, jamani, ngoja kidogo. Wananchi, naomba tupige makofi kwa ajili ya Hamasa wetu jamani. Kamba 23. Makofi kwake jamani, makofi kwake. Katibu, unaenda wapi?
Eti injinia
Makofi kwake tafadhali. Tunaomba naye ndugu yangu, tunaomba umemlisha Amri, wewe unafanyaje bwana? Unafanyaje? Dakika chache tu, hiyo ya rangi rangi hiyo inayofanana na Yanga hiyo. Ah, makofi kwake tafadhali. Mbaraka sogea, mdogo wangu. Mbaraka sogea. Yanga hii unaifungaje?
Yanga utaifungaje?
Nakula keki kwa shilingi 10,000. Jamani, makofi kwa Mbaraka, 10,000 na hiyo keki. Wale wanaorudi juu wale Simba wale.
Mimi sihitaji utoe hela yako. Na yani uwepo tu. Na aliyewasha TV juu ananikosea. Naomba asemewe anakula keki kwa shilingi ngapi? Anakula keki kwa shilingi 1000. Mtoto wa watu. Jamani, makofi kwake. Kiongozi wangu sikutaji jina, kwa unyenyekevu naomba usogee hapa. Nyinyi ndio mliotuwezesha sisi tuwepo hapa. Unakula keki kwa shilingi ngapi?
10.
Jamani, makofi kwake kwa 10,000. Makofi kwake. Jamani wananchi, letu hili. Letu hili, letu hili. Letu hili. Letu hili. Junior, Junior, keki kwa shilingi ngapi? Baba yupo hapa.
Wewe mwadada mje.
Jeke Junior. Anakula keki kwa 1000. Mpeni mtoto. Jamani, hata watoto wanatushinda. Keki jamani, wananchi sogea hapa. Wewe umetuwezesha si kuwepo hapa. Unakula keki kwa shilingi ngapi? 10,000. Tafadhali, keki inaliwa pale. Mwananchi unakula keki 5,000. Makofi kwake. Jamani, tuliokuja hapa, mwananchi sogea. Unakula keki kwa shilingi ngapi? 5,000. Naomba tusogee jamani. Sisi mchango wetu ni mdogo. Mwananchi unakula keki. Unakula, nakuja huko, nakuja. 5,000. Meneja, meneja, 5,000 ile inakuja. 5,000 inakuja. 2,000, 2,000 ile keki inaliwa. Mama Sala Popo, keki kwa shilingi ngapi? 5,000 Mama Sala Popo. 5,000 kwa Mama Sala Popo. 5,000 jamani, bado. Bado 5,000. Karibu kiongozi. 2,000 sogea. Jamani, Yanga lialia hao. Hawana mchezo hata kitabu. Karibu.
Keki kwa 10,000.
10,000 jamani, makofi. Nyie tuliosimama hapa tupige makofi basi, wale kule wapige makofi. Tupige makofi. MC naye anakula keki kwa shilingi 10,000 jamani, nipigieni makofi. 10,000 keki, 10,000 keki jamani, tafadhali. 10,000 keki tafadhali jamani. 10,000 keki jamani, tafadhali. Ya.
5,000.
5,000 inakuja. 5,000 jamani, keki 5,000 jamani. Bado, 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 bado. 1,000. Jamani, Yanga mwananchi ametoa hii hapa. Mwananchi ametoa.
Yanga bingwa nafungwaje?
5,000. 5,000. 5,000, 5,000 nakuja. Naomba mpe keki tafadhali.
Chama huyo.
5,000, 5,000 nakuja. Amri. Wewe unaniharibu bwana.
Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa hapo yakaitaka tena.
5,000. Keki na hela. Wananchi!
Omoi umejitoa sana.
2,000 jamani. Mchezaji maarufu tangu nakuja Mafia anacheza mpira wa miguu. 2,000 naomba alishwe keki jamani. Tunaendelea tena. 2,000 kwa mtoto jamani, makofi kwake.
Jamani, 2000 dada yetu mpendwa. Baada ya kusema hayo kwa unyenyekevu mkubwa, DJ, kwa unyenyekevu mkubwa nimemwacha mtu mkubwa sana ambaye katika kata yetu ya Kilindoni 20,000 nilishataja hapa. Jamani, kwa unyenyekevu mkubwa sisi wote na wengine Jibondo, Kanga na wapi tumekuja hapa. Ninamtaja, ninamtambulisha wala sikosei. Mgombea wa kiti cha udiwani kata ya Kilindoni, yeye ni mwananchi, yeye naye analishwa keki kwa shilingi ngapi? Tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu ametusaidia yeye kuhakikisha shughuli hii inasimama, na baada ya hapa maana yake tunakwenda kwenye shughuli yetu. Neno lako la upendo ndugu yangu kwa wana Yanga.
Sasa nimetoka kwenye kampeni, naweza kusema CCM oye. Wananchi, naona leo tuna jambo letu na mimi na jambo langu. Ikifika Oktoba tunatiki kwa mwana Yanga mwenzenu. Asanteni. Na kula keki kwa shilingi 20,000.
Jamani, makofi kwake tafadhali. Na sio huyo tu. Ngoja nibaki. Mheshimiwa diwani uliotukatia keki, wewe najua ni viti maalumu, iwe isiwe, ufanye ufanyeje, mwenzako wakati ya baleni kasema, wewe tukulishe keki kwa shilingi ngapi? Amri sogea. Ah, mzee wetu, yani hatuachi, ametulea na anaenda Kindu 2000, naomba alishwe keki kwa 2000. Ehe. Naomba mheshimiwa diwani, mtoto eh? Aha, watoto wangapi? Aha, watoto wawili walishwe keki, hao hapo walishwe keki tafadhali. Wametoa. Sasa ninaomba mheshimiwa diwani kata ya Kilindoni unayotarajia kugombea au unayotakiwa kushinda, naomba usiondoke, umlishe mheshimiwa diwani wa kata viti maalumu, naye kwanza ametupatia ukumbi kwa bei rahisi. Amri ametupa kwa heshima, katupa bure. Yanga oye! Wale makolo uliwatoza, makolo nao uliwapa bure. Wale makolo wametozwa, si bure. Jamani, mwananchi mwenzetu huyu, angalia na kitenge alichovaa hicho. Sasa mwananchi, unalishwa keki kwa shilingi ngapi? Tuchangie.
Wananchi oye! Na mimi bado kidogo niseme CCM oye! Wananchi wenzangu, kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kujumuika hapa ukumbini kwangu mimi, lakini kwa unyenyekevu namuombea kula aliye ubavuni wangu, mkono wa kushoto, kula za udiwani tarehe 29 Oktoba. Twende tukatiki kwake, tukatiki kwa kula za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tukatiki kwa mbunge wetu Kipanga ili tuletee waziri kamili. Kipanga oye! Kijuju oye! Mimi nitakula keki kwa 15,000 kwa sababu siwezi kumzidi diwani wangu mheshimiwa sana sana. Asanteni sana.
Jamani, makofi kwake. Na kwa taarifa ya haraka haraka, watu wanaowasha vyombo wawashe, wanawasha. Mheshimiwa mbunge atakuja, kamera wapiga picha. Mheshimiwa mbunge atakuja saa 3 usiku hapa, tutakuwa naye hapa. Naomba kwa shilingi ngapi? Jamani, 5,000 kulishwa keki. Mheshimiwa, naomba umlishe keki kwa shilingi 5,000. Ninaomba Mheshimiwa Waziri atakuja. Waheshimiwa wana Yanga, ninaomba sasa turudi tukaangalia wachezaji wetu. Asanteni, ninaomba wale niliowakwaza wanisamehe, ni kwa sababu ya shamla shamla, tulikuwa tunatafuta mziki ambao unaweza ukatusaidia sana. Mimi naye nimekula keki kwa shilingi 2,000. Pochi yangu imepotea jamani. Aliyeokota pochi anirudishie. Asante sana, tuwe na amani sana.